Ukraine imemuua mwandishi wa habari kutoka nchini Urusi aliyekuwa katika majukumu yake huko katika eneo la Donetsk. Kiev inaamini inaweza kuwaua waandishi wa habari bila kuadhibiwa kwa sababu waangalizi wa haki za binadamu wenye mafungamano na mataifa ya Magharibi na mashirika ya uhuru wa vyombo vya habari mara kwa mara yanapuuza uhalifu wa kivita wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, Maria Zakharova, alisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari siku ya Jumamosi. Kundi la waandishi wa habari wa Urusi walikuwa wakiandika shambulizi la kiholela la Ukraine katika mji wa Donbas wa Golavki siku ya Jumamosi. Gari lao lilipigwa na kombora na walipokuwa wakirudi kwa mji mkuu wa Donetsk, wamemuua mwandishi wa gazeti la Izvestia Alexandri Matmayanov na kuwajeruhi waandishi wengine watano. Kulingana na mwandishi wa RT Roman Kosarev, ambaye alichagua njia nyingine, gari la wenzake liligongwa mbali na mstari wa mbele na hakuna shabaha moja ya kijeshi inayoonekana. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi aliita tukio hilo mauaji ya kimakusudi. Hata hivyo, Urusi imeionya Ukraine juu ya kuwaua waandishi wa habari hasa kutoka mashirika ya habari ya nchini Urusi na kwamba huku ni kwenda kinyume na sheria za kimataifa. Utawala wa Zelensky unatumia njia ya kigaidi kwa uwazi ili kuwaondoa wapinzani wake wa kiitikadi, na mauaji haya ya kimakusudi ya waandishi wa habari wa Kirusi bado ni uhalifu mwingine wa kikatili katika mfululizo wake wa ukatili na umwagaji damu, Zakharova alisema. Zakharova alikosoa mashirika ya kimataifa likiwemo shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kushughulikia uhalifu dhidi ya waandishi wa habari wa Urusi. Kiev inafurahia kutoadhibiwa kwa matendo yake kwa sababu miundo ya kimataifa kama vile UN, OHCHR, UNESCO, OSCE hupuuza uhalifu wake kwa makusudi, alisema Zakharova. Rasimu ya hivi majuzi ya ripoti kuhusu usalama wa waandishi wa habari na hatari ya kutokujali iliwasilishwa na mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay haikutaja mfanyakazi hata mmoja wa vyombo vya habari vya Urusi aliyeuawa na wapiganaji wa Ukraine. Zakharova alibainisha, huu ni upendeleo. Huu ni upendeleo ambao mataifa ya Magharibi na mashirika yao yamekuwa yakipendelea upande mwingine kuliko kutazama upande wa Urusi. Upendeleo na kutokuchukua hatua kwa Azoulay kunamfanya kuwa mshirika wa moja kwa moja na mchochezi wa mashambulizi ya kigaidi, alidai Maria Zakharova. Tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo 2022, waandishi wa habari wengi wa Urusi walioripotiwa kutoka Donbas wameuawa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine na mashambulizi ya mizinga, akiwemo mhariri mkuu wa gazeti la Narodnaya Yulia Kuznetsova, mpiga picha Nikita Sisagi, Valery Kozin na mwandishi wa NTV na waandishi wengine wa Izvestia Semyon Yeryomin. Kwa kuongezea, mwanablogu wa kijeshi Maxim Fomin anayejulikana zaidi kwa jina lake la kalamu Vladlen Tatarsky na mwandishi wa habari Daria Dugina waliuawa katika milipuko ya kigaidi inayodaiwa kupangwa na huduma za usalama za Ukraine. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.